Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia matumizi ya vidonge vya P2 kama njia mbadala ya kuzuia mimba pindi ambapo tendo limefanyika lakini umefanya katika siku za hatari. Kwa hiyo una wasiwasi kwamba nitapata mimba au la. Sasa kwa wasiwasi ule unanunua hizi dawa unameza. Sasa mada yangu ya leo inasema ukweli wa P2 kuzuia mimba upo hivi. Je, inazuia kweli mimba na ufanisi wake upoje? Lakini je, kuna madhara ukitumia kiholela? Haya ni maswali ambayo nitayajibu hapa ili mradi wewe binti dada uweze kufahamu. Ni kweli P2 kwa maana ya kifupisho, lakini kirefu chake ni Postinor 2, ni vidonge ambavyo tunaviita vidonge vya kuzuia mimba hasa kwa emergency. Kwa emergency kwa maana ya hukujiandaa na hukutarajia, lakini umeshiriki na hauhitaji mimba, kwa hiyo unameza vidonge hivi. Waliovitengeneza vidonge hivi wanasema ufanisi wake unafanyika au vinafanya kazi vizuri ndani ya masaa 72. Maana yake ni kwamba unapomaliza kushiriki tendo la ndoa ukameza vidonge hivi, basi unakuwa salama, kwa maana ya mimba haingii. Lakini hao hao waliotengeneza vidonge hivi wanakuambia kwamba ufanisi wake huo unakuwa mkubwa kulingana na umetumia baada ya muda gani. Kwa mfano, umeshiriki tendo saa hizi ukameza dawa hizi muda huu huu, hapo ufanisi wake utakuwa ni wa 100%. Lakini ukimeza dawa mara baada ya masaa 24 ufanisi wake unaendelea kupungua, na ukimeza baada ya masaa 30 ufanisi wake unapungua. Kwa hiyo kwa mfano ukashiriki leo tendo, ikapita kesho, kesho kutwa ndo nakumbuka, da, nilikuwa katika siku za hatari, hebu nimeze. Na kushauri usimeze tu, kwa sababu zinaweza zisifanye kazi alafu zikakuletea madhara, kwa sababu utakuwa umetumia nje ya maelekezo ya wale ambao wametengeneza dawa hizi. Sasa Postinor 2 hii P2 inafanyaje kazi? Lengo upate uelewa tu, ufahamu na uelimike. P2 inafanya kazi katika namna mbili. Namna ya kwanza kufanya delaying of movement of eggs from the ovary. Zikifika katika zile siku za hatari, mayai huwa yanaachiwa katika vile vifuko, yanaanza kusafiri moja kwa moja kuja katika sehemu ambayo itakutana na mbegu ya kiume. Sasa basi mayai haya mwendo wake pindi unapotumia dawa hizi, ule mwendo wake huwa unapunguzwa kasi. Kwa maana hiyo, kwa lugha rahisi, maana yake ni kwamba badala ya kufika kituoni saa 2 unapomeza dawa hizi, maana yake haya mayai yanaweza akafika hapo kituoni mara baada ya siku 5 au 6. Maana yake baada ya siku hizo mbegu za kiume hizo zitakuwa zimekufa, lakini pia siku za hatari zitakuwa zimeisha tena. Kwa hiyo mimba inakuwa haipatikani katika misingi ya namna hiyo. Hii ni namna ya kwanza kubwa sana ya kufanya delaying of eggs. Lakini njia nyingine au kwa namna ya nyingine, wanafanya ile sehemu ya makutanio kati ya mbegu ya kiume na kike ibane. Kwa kubana kule, maana yake ni kwamba hata yai la mama likifika, mbegu ya kiume kuifikia lile yai inakuwa ni kazi. Kwa hiyo hapo utakuwa umemeza, imefanya kazi na mimba haupati. Lakini kwa nini nimetoa makala hii? Kwa sababu kuna umezaji wa kiholela wa dawa hizi ambazo mwisho wa siku zinaanza kuwapelekea watu washindwe kupata watoto katika maisha yao ya kesho. Waliokuandalia haya wanashauri utumie walau mara moja ndani ya periodi moja, walau mara moja au mbili ndani ya periodi moja. Periodi na siku 28, manake ndani ya hizo siku 28 utumie dawa hizi mara moja. Kuna watu wana sex leo ana meza, kesho ana sex tena ana meza, kesho kutwa tena ana sex ana meza, yaani zile siku za hatari zote ana meza. Hapo ndugu yangu, unachotafuta ni kuharibu kizazi, na kizazi hiki kitaharibika. Kesho utaenda kutoa zaidi ya 100,000 au 500,000 kwa ajili ya kuhangaikia afya yako ili mradi upate mimba, na bahati mbaya inaweza pia isipatikane. Umezaji huu wa kiholela unasababisha mabadiliko sugu ya homoni za uzazi, na haya mabadiliko yanafanya sasa uzalishe mayai ambayo hayapevuki. Kama mayai unayozalisha yatakuwa hayapevuki, maana yake ni kwamba mimba haitaingia kamwe hadi hayo mayai yakae sawa, na ukaaji sawa hayo mayai, maana yake hadi homoni za uzazi nazo zitulie. Kwa hiyo usije ukajitafutia matatizo bure. Ni kweli zinazuia mimba, lakini ukizimeza katika misingi ya hovyo zinaweza zikakupelekea upate ugumba, na hii ipo wazi, na bahati nzuri hata taasisi zetu za afya zinatoa ushauri kuhusu haya mambo, lakini ugumu ni kwamba wanaozitumia hizi ni wale ambao wanaenda kununua katika duka la dawa, ni P2, anaenda nyumbani hana ushauri wowote kutoka kwa mtaalamu, anameza. Matokeo yake unakuja kutengeneza tatizo kesho ambalo litakugharimu. Kwa hiyo epuka kumeza dawa yoyote ile bila ya kupata ushauri kutoka kwa daktari ambaye anahusika na madawa hayo. Nje ya hapo utajitafutia matatizo, na sio tu P2, dawa yoyote ile, hata Panado, hizi hizi Panado zinatuliza homa nini, lakini unapozimeza nje ya utaratibu zina asilimia kubwa ya kukuletea matatizo ya figo na ini kutokana na sumu ambazo unazitengeneza kwa kuzimeza nje ya utaratibu ambao unahitajika. Kwa hiyo fuata utaratibu wa dawa zinasemaje kulingana na maelekezo ya mtaalamu ambaye amekupatia. Usimeze dawa yoyote ile kiholela. Sio tu hizi ambazo tunazizungumzia, dawa yoyote ile usije ukameza kiholela, kwa sababu ukimeza nje ya utaratibu ambao unahitajika, maana yake utapata madhara. Kwa kusema haya, na imani wewe ambaye umekuwa ukiniuliza swali hilo, nimekujibu vizuri kuhusu hiyo P2 yako, na ukipenda nenda kafanya research zaidi, nao pia huko utapata utaratibu, I mean elimu pana ya kufahamu hizi zinafanyaje kazi. Lakini kwa kifupi P2 zinafanya kazi namna hiyo, na madhara yake ni hayo endapo utazitumia kiholela. Asanteni sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii. Lakini darasa la afya ya uzazi kupitia vitu vya asili kwa maana vyakula tiba lipo kwa njia ya WhatsApp. Nitafute WhatsApp, utaeleza changamoto yako, nitakupa ushauri na vyakula tiba kutokana na hiyo changamoto hiyo. Na darasa la WhatsApp kuna malipo, utalipia huduma kisha utapata huduma yako. Nitafute kupitia WhatsApp. Ukinitafuta kupitia njia ya kawaida inawezekana ukachelewa kunipata kwa sababu simu zinaingia nyingi. Kwa hiyo kuja kuipokea simu yako muda mwingine ni changamoto. Lakini WhatsApp ni rahisi zaidi kwa sababu utatumia text na itakuwa ni rahisi zaidi kukujibu. Kwa kusema hayo, asanteni sana na niwatakie siku njema.